International Arrival. Na ambaye amewasili right about now ni Konde Boy, CEO wa Konde Music Worldwide.
Rudi. Rudi.
Safari imekuwaje? Karibu nyumbani, unajua Kenya kama nyumbani.
Mm?
Leo umewasili kwa ajili ya shughuli maalum, shughuli ya Solfest.
Nipe hapa.
Unajihisi vipi? Vibe umetupangiaje na performance itakuwaje?
Noma sana. Noma sana, noma sana. Come to the gate, don't be late.
Yeah, watu wafike tu wasichelewe.
I'm telling you. I'm telling you.
Umepiga performance nyingi sana hapa nchini Kenya, ila watu wanataka tu kufahamu tofauti wa performance ambayo unapiga leo na ambazo ushawahi kupiga utakuwa ni gani?
Yesterday you cannot be today.
Harmonize anaonekana kwamba yuko in good shape, kwa hivyo pia right now dance kudance utaua sana.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sihaba.
Si haba. Alafu pia sorry.
We ready. We ready, yeah.
Yeah, you're ready. Ulikuwa uje jana pengine, alafu safari ikachelewa ama kulienda?
Yeah, kuna baadhi ya watu walikuwa wanafanya tena mambo ya COVID nini kwa sababu we've been traveling sehemu tofauti tofauti. Was just to make sure everyone is cool. But unajua hapa ni nyumbani, everybody knows the Harmonize will come. So I'm here finally. Let's do this tonight. I'm ready.
Yeah. Unakuwa ni msanii wa kipekee kutoka 255 Tanzania ambaye ana perform kwenye Solfest. Inaonekana kama wewe ndo una ukaribu sana na kina Sauti Sol ama inakuwaje?
I'm good to everyone, man. I'm good to brothers, sisters. And all I want to do is just to see how we support each other and to take our East African music to another level, especially African music to another level.
Yeah.
Kwa hiyo, yeah.
Okay. Harmonize, hongera sana, ulikuwa na show Eldoret, it was amazing. Na pia an artist ukaland pale na private jet wakakupokea vizuri. Tell us more about it.
It's a normal feeling. As you said, artist. So nyinyi ndo mnafanya sisi tunakuwa to do. Sio tu private jet. To see everybody here is waiting for me is a pleasure as well. So I do appreciate. Nashukuru watu wote waliokuwa hapa. I think the most important, kuwashukuru watu waliokuwa hapa. Private jet is just material. You can have it today, tomorrow you cannot have it.
Yeah.
The most important thing is people.
Yeah. Juzi pia uliachia project kubwa sana ya Made for Us ukisema kwamba hautai promote in any social media platforms na ikafanya vizuri sana. Unahisi hii love yote inatokana na nini?
Oh, so I came from ghetto. Ghetto always win. Yes, ghetto always win.
Yeah. Yeah, na pengine pia na kitu ambacho tungependa kujua right now ni story ambazo zipo kwenye mitandao sana kwamba Hamo na Kajala hawapo pamoja.
I think let's talk about show. That's most important. We're here for the show because we have nothing to do. Tonight, Sol Fest is going down. Are you guys ready? Let's do this.
Sankara. Moja kwa moja mpaka Sankara.
James Sankara. Gari zile huko.
Basi tupatane KICC basi.
Pale gari kwa pale. Uruwaini baba.
7 ingia ndani.
Mwambie afungue, mwambie unlock.
Ingia ndani.
Labda atakuja jioni.
Unlock fungua boot.
Fungua
Tutaongea naye kama tena.
7 iko wapi? 7 anaingia huko.
Kuangazia kesho.
Ashaingia. Sawa, anaingia.
Si wakienda. Sawa.
7 iko wapi? Anaipiga kwa hiyo gari ya mbele. Yeah, ama kwa hiyo gari ya mbele. Oya saba, ingia huko.
Ingia.
Ama
Kuna gari ingine pale. Ah, patosha.
Sisi tunaenda
Anakuja huko.
Tunaenda KC, small sound check alafu hotel straight.
Mwambie unlock hiyo.
Okay, no problem.
Unlock hapo nyuma.
Ingia sasa.
Nakuaje?
Tonight, tonight, tonight.
Suniambie, sema tu subscribe Rick Be TV. Rick Be TV.
Tayari inatosha. Inatosha, inatosha.
Subscribe Rick B.
Babu, unataka kuingia gari?
Inatosha.
Rick Be TV.
Inatosha, tafanya.
Kuna space, naambia
Mchopa, tupatane kule.
Tafanya, subiri. Sawa.
Gani?
Sawa sawa.